Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake jamani. Time ya umbea, umbea ni afya. Muda ndo huu, muda umetaradadi, mambo kia kia, mambo nginja nginja, mambo rere rere. Sogeeni jamani, eneo la tukio jamani. Sijui mnanielewa. Hebu sogeeni jamani, sogeeni eneo la tukio jamani nyie. Hey, mambo mazito huku ninavyowaambia, sipati kuwahadisia, mambo mazito jamani. Acha mimi mwenzenu kukaa na kitu rohoni hata siwezi. Nikikipata huko mbio mbio nakileta hapa na kuja kuwaambia, make ni ya nini yanikabe, ya kazi gani nikae na kitu kinikabe rohoni, sina la basi nakwambia aka. Basi bwana, kama wewe mgeni wa chaneli hii hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment, usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote wewe iwe wa kwanza kukufikia. Kuna neno limeandikwa subscribe, kama wewe mgeni pita nayo kwanza hiyo cha iguse subscribe. Ukishaigusa tu basi mambo pambe, mambo rere rere, nginja nginja kia kia. Basi bwana, nimemleta kaka yetu aishiwi na mambo. Kaka, watu tuko kwenye mwezi mtukufu wa Shabani, tunakaribia kuingia Ramadhani, bado tu siku ngapi hapo? Wewe unaenda kutufumulia mabalaa. Vipi ndugu yetu, unakwama wapi kaka? We juzi si ndio umemposti Zuchu we Valentine Day, sijui nakupenda kama nini, nakupenda kama sijui pipi, kama kitu gani. Haya leo ni pipi hiyo imegeuka. Pipi imegeuka bijigii jamani. Sipati kusema. Unaambiwa tena leo tena hii tena mambo tena hayaeleweki. Wewe ulisiani jamani jamani. Basi bwana, kaka yetu bwana, kuna video zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna huyo msichana anaitwa Rita, hiyo hapo video aliyokufanyaga naye, hiyo nyimbo gani? Kuna nyimbo fulani, nyimbo yenyewe ndio hiyo hiyo ndio video yake. Kwa hiyo bro, baada ya kufanya hiyo nyimbo na huyo video queen, bro akanogewa. Si unajua wanawake wanapopenda kujiseksisha, wanawake wanapopenda kujibebisha kwa wanaume, akiona tena hapa, akiona tena hela ipo, basi mwanadada akaamua kupita naye Nasibu Abduli. Baada ya video watu wakawa wanafanya mambo yao, penzi likawa nginja nginja kia kia rere rere. Isipokuwa udada alikuwa hana nyota, ndo maana ili penzi alikuwa kutrendi sana likavuma. Maana ingekuwa na nyota huyu linge penzi lake naona tena watu tungelijua tena lingevuma, lakini hata alikuvuma kihivyo. Basi huyo mwanadada baada ya juzi Valentine Day kupita na baada ya kaka yetu, mimi nafungua kodi, kaka yetu naona alipita siku mbili hizi akaenda kuruka na yule mwanadada. Wanawake sisi viumbe dhaifu sana. Mtu anaweza akawakaja huko labda mke wake siku hiyo ana period, kaamua kuja mara moja, kuna nini na wewe tena ukajiona wewe nisharudiwa, bwana ananipenda, bwana pambe, bwana kitu gani. Si ndio akaamua kuzikumbusha tena hizo video, akaamua kuziposti tena hizo video, zilikuwa hazijapostiwaga kipindi hiko. Dada juzi akaamua kuzitrendisha hizo video zitrendi, aonekane Diamond ni mwanaume wake. Lakini kaka leo alituwekea status na akasema, akaposti akasema kwamba huyo mwanamke sio mwanamke wangu, hizo video zilirekodiwa zamani mwaka 2023 ndo nilikuwa na mahusiano na huyo dada, lakini nilishaachana naye, ila ameamua kutrendisha hizo video kwa sababu ya kimaslahi, anataka pesa. Ehe, na anataka pesa na anataka pia aniharibie penzi langu, lakini huyo dada mimi sipo naye. Hizo video ni za muda, lakini sasa tunaenda mbele na kurudi nyuma, mbea mimi. Hizi video za muda mbona zinaonekana 2023 kaka anasema. Lakini mbona tukiangalia hizi video kaka, mbona kama za mwaka jana 2024, maana huu mwezi wa pili, mbona kama za mwaka jana 2024? Maki 2025 mwezi wa pili. Okay, anyway, all in all, we kaka ndo umesema hizo video za mwaka wa juzi, umetuaminisha na sisi dada zako, sisi wa Mbeya, acha tuamini kwamba hizo video ni za mwaka wa juzi. Ila kingine, kwani kila demu mnayepita naye lazima mchukue naye video, uchukue naye clip, sijui ufanye fanye naye nini, ya kazi gani? Mademu wengine hawana kaba, mademu wengine wako kwa ajili ya kimaslahi, wapo kwa ajili ya kujulikana, wapo kwa ajili ya pesa, wapo kwa ajili ya nini. Kwa hiyo sio lazima kila demu ukiruka naye mchukue hizo video za mahaba mahaba za nini. Pita kule, ukimaliza jambo lako basi unaendelea na mambo mengine. Haya sasa, huyo demu kaamua kutrendisha hizo video na kuharibia penzi lako, huba lako. Tena saizi unakaa roho juu, mmetoka kupostiana tu juzi Valentine Day, leo tena Valentine Day imegeuka. Maana sio Valentine siku, sio siku ya wapenda nao. Umegeuka mwezi tena wananiliwa misukosuko. Kwa nini? Jamani, we dada na we upendo na Simba nginja nginja kujitia kwamba uko naye kwa ilo komwe lako au kwa kipi?
Kwa hicho kibuna chako yau kama mpunga wa kisele, ona komwe lake, ona mashavu yake kama anapuliza moto. Kitu gani kwa kipi kwa uchaga wako? Afu unaonekana sijui kabila, sijui kabila gani aka, sije nikakoroganya mimi. Pengine humu mashabiki zangu wengine ndo kabila la huyo dada. Kwa kipi hasa? Kwa hilo komwe, kwa macho kaa tundu za sindano, macho kama mchina wa Kariakoo. Nini? Unataka kuharibu ubala watu, kuharibu penzi la watu? Hebu kwenda bwana wewe. Si ukiposti kwa kibwana chako mpaka utrendishe hizo video. Una bwana wewe sasa hivi unaeruka naye, si umposti. Unamposti Diamond kwa kuwa alishakupitiaga, kwa hiyo umeweka kumbukumbu. Si ndo maana yake? Tabia mbaya tu kutaka kuharibu mahaba ya watu. Mkishaonaga watu wanapendana, mnaanza mnakurupuka kaa chafya huko. Yaani mkishaonaga tu watu wanapendana, basi mnakurupuka kaa chafya za corona, mnakuja kuharibu mapenzi ya watu, kuharibu mahaba ya watu, kuharibu kila kitu. Haya, ushamvuruga. Dada akatoka kupostiwa juzi, alikuwa na raha zake, raha bado hazijaisha, penzi lake bado halijaisha. Alikuwa anasherehekea ubahuru, anasherehekea siku ya wapendanao, matokeo yake tena imekuwa siku ya wagombanao, umekuja kuwagombanisha. Jamani, hapa inavyoelekea kuna watu wanatumia nguvu kubwa sana kumtoa Zuchu kwa Diamond. Sijui mnanisoma na kunielewa. Yaani ni hivi, nyinyi mnasema Zuchu ni king'ang'a. Okay, sawa king'ang'a. Lakini kuna watu wanatumia nguvu kubwa sana kumtoa Zuchu kwa Diamond, na watu wenyewe si wengine, ni wanawake. Hapo tunaweza tukamsema sijui mama Dangote hapendi wakwe zake, sijui Esma hapendi mawifi zake, sijui Nyonzo Binivule hapendi sijui nini nini, sijui wafanyakazi wa Nasibu hawapendi wanawake zao, sijui Juma Lokole hampendi Zuchu. Hakuna lolote. Tunarudi pale pale. All in all, kuna mijitu inapambana sana kumtoa Zuchu kwenye mapenzi yake. Tena hiyo ndio inapambana kweli kweli, nginja nginja kia kia. Ikiamua kupambana hiyo inapambana mpaka dakika ya mwisho, mpaka kisomeke, aonekane Zuchu ametoka, wao tena kwao ndo furaha. Yani ni wanawake, na ndio maana siku, yani ni wanawake, na ndio maana siku zote wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Yani hiyo mijitu imekaa standby special. Yani hiyo special order imekaa tu inasubiria ngingili kuharibu. Yaani wanaotumia nguvu kubwa kumtoa Zuchu kwenye mahusiano yake ni wanawake, hakuna mwingine. Ila inaonekana Diamond mwenyewe anampenda tu mwanamke wake. Lakini hawa wengine wa nje wanaotaka kumtoa Zuchu, basi hawa ndo ving'ang'a. Kumbe king'ang'a sio Zuchu. Hawa wa nje wenye makomwe kama tunda za ubuyu kama hivyo tunavyoona, hawa ndo wanapambana na kutumia nguvu kubwa kutaka kumtoa Zuchu. Haya dada, kilanga gani kilichokufanya wewe ukaposti hiyo video? Mambo yalishaishaga huko kitambo. Kama kupitiwa ulishapitiwa, shukuru Mungu. Yameisha. Mwenye riziki yake huyo hapo bado yupo, penzi analo na anatamba nalo. Haya wewe, kwenda kutaka kuharibu ubala watu, kuvuruga. Wewe mbona ulikuwa naye ukashindwa kumhendo, ukashindwa kumpa vitu ambavyo Zuchu anampa mpaka sasa hivi bwana kamganda, bwana anaye, bwana anatamba naye. Wewe unajua Zuchu anampa nini huyo? Lakini anavumilia mtoto wa watu. Kajisemea Mange Kimambi. Jamani, sio maneno yangu, mimi nanukuu. Sasa nyinyi walopokaji kalopokeni, mtajua na wenyewe huko. Mimi nanukuu tu. Wewe unajua Zuchu anampa nini Diamond? Anampa nini unajua? Basi ndo maana mwenyewe Simba kalizika, kaamua kutulia na huyo mtoto wa kike. Nyie tena acheni midomo. Wacheni watu watulie. Mbona hampendi kuona watu yani watu wa mahaba yamenoga, watu wanapendana, watu penzi rere rere. Mbona hampendi? Mbona hampendi ndugu zangu? Niwaambie kitu, mapenzi, mahusiano, kila mtu na riziki yake jinsi ambavyo alivyopangiwa. Kama yeye haikuwa riziki yako, umepitiwa ukaachwa, unatakiwa ushukuru Mungu, unashukuru Mungu alafu unakausha. Kwani lazima? Kwani babako huyo? Kwani huyo ndugu yako? Kwani umezaliwa naye? Wewe ukishapitiwa umeachwa, basi potezea, fanya mambo yako mengine. Wewe tena unataka ung'ang'anie, we ung'ang'anie kama vile umezaliwa naye, au kama vile umeambiwa ukienda utakutana na yeye mpaka uhifadhi video hizo utaki kuzipost. Mtoa komwe lako huko, usitaki kuharibu mahaba ya watu. Waacheni watu wapendane. Watu wameamua kupendana na mahaba yao na mapenzi yao, nyinyi tulieni. Basi tena hapo watakurupuka wengine kaa chafya, waanze kuposti tena na video, kwa sababu huyo ndo kashaanza hivi. Sasa hivi kuna wengine, mi nipo hapa, nimekalia kiti, mtakuja kuniambia. Mimi nipo tayari, wengine wataanza kukurupuka hapo, wataanza kuposti. Huyu ataanza kuposti hizi, yule ataanza kuposti zile. Sasa hivi kutanuka kwa Instagram, wataharibu penzi la watu. Watu wanatumia nguvu kubwa jamani, muwe makini kwenye mahaba yenu. Kuna watu wanatumia nguvu kubwa kuwaondoa kwenye nyumba zenu, hamjui.